Hey, habari ya wakati huu tena bwana, nataka nikuletee habari moja kuhusiana na Munishi Faustin Steven kwa jina maarufu kama Malebo. Wengi wanaomfahamu salimba ule wimbo na huzuni moyoni mimi siimbi nalia namlilia Malebo amekata kuokoka. Ni baada ya kuwa amepewa gari na nabii mkuu, anajiita nabii mkuu GeorDavie alimpatia gari, lakini baadaye sasa waumini wakaanza ile kumwambia kwamba lazima aje kanisani kumshukuru mtumishi wa Mungu kwamba asante kwa kile ambacho amekufanyia na nini. Sasa Munishi alichoamua kukitweet, hii ni masaa machache tu ambayo yameweza kupita. Ameposti siku ya jana majira saa 5 dakika 53, amejibu hiki kwamba napenda kutolea ufafanuzi juu ya hili. Nilipewa zawadi ya gari na mtumishi anayejiita nabii mkuu, na sio hiyo gari mnayoiona kwenye picha, ila utata umekuja pale ambapo watu wa kanisani kila wakati wanapohitaji nije kushukuru kanisani kila wakati, siwezi. Pia mimi nina magari mengi tu. Hicho ndicho ambacho amekiandika Munishi katika ukurasa wake wa Twitter siku ya jana tarehe 3. Sasa watu wamezungumzia mengi sana katika comment kama unavyoona hapo chini. Kuna mmoja anakuambia muda mwingine inakera hata kuwasikiliza hao watu wanabii wana uchawa wa ajabu hadi aibu. Unashukuru nini kila wakati kama alikupa kwa moyo? Anyway, sifa ndo wanayopenda. Lakini huyu ana comment anasema kwamba anakutana na wewe uwe chawa, anakutaka na wewe uwe chawa, navyofahamu sio huruka yuko, we ni mtu makini sana unajielewa. Kwa mantiki hiyo kweli bora achukue chuma chake lisije kuondolea utu. Lakini mwingine hapa amecomment kitu kimoja anasema baada ya kusaidia maskini, yatima, fukara, wajane na wengine, mna kazi ya kupeana zawadi ili msifiane. Kumbukeni kuna siku tutakutana kwa Mola wetu ambaye ni mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa, halali wala hasinzii wala hapitwi na jambo lolote lile. Watu wana comment vitu vingi sana. Vipi kuhusiana na comment yako wewe mdau kuhusiana na hili, kuhusiana na mtumishi huyu nabii mkuu GeorDavie kutoa zawadi kwa watu maarufu kwa lengo la kusifiwa? Vipi comment yako ni nini? Unamzungumziaje nabii mkuu huyu GeorDavie? Tumeona alianza kutoa gari kwa msanii anayefahamika kama Goodluck Gozbert, akampatia gari, lakini pia tunaona sasa hivi watu wengi sana wanakwenda kanisani kwake wanapatiwa zawadi ya fedha taslim, na kwamba kwa lengo tu kwamba waweze kupublishiwa na nini, au inakuwa inakaaje kaaje. Waya wakati huo kwa maskini na watu wasiojiweza hafanyi hivyo, anafanya kwa wale watu maarufu kwamba wemo kwenye kinywa chake. Lakini pia tunaweza tukakumbuka kuhusiana na Steven Nyerere pia alikwisha kufika pale na akapokea zawadi, akapokea kitita, mwendo kugawa vitita. Je, vipi kuhusiana na hiki anachokifanya nabii mkuu GeorDavie? Unadhani kina mantiki yote ile kwa ulimwengu huu wa sasa au ni kutaka kujitafutia sifa? Munishi anakuambia kwamba yeye hawezi kwenda kushukuru na ni bora arudishe chuma, yani bora arudishe gari ili aendeleze maisha mengine. Dondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na hiki. Nini maoni yako zaidi kuhusiana na nabii mkuu GeorDavie, lakini pia unamshauri nini Munishi Faustin? Je, arejeshe gari au aendelee kulitumia na mambo mengine, ila asiendelee kumsifia, kwa sababu akiendelea kumzungumzia kama hivi anazidi kumpa kichwa au kumpeperusha zaidi au kumpa jina zaidi nabii mkuu GeorDavie. Dondosha komenti yako hapo chini, utakuwa umefanya jambo la maana sana, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, maana ndiyo channel yako bora zaidi. Hii ni Aza Media.